Kwa majina anaitwa Nelson Mlisho Abdalla Kichogo aka shabiki wa Dar Young Africans.
Naitwa Omar Simba, nipo katika banda la Santiago. Kwa mara ya kwanza kikosi ndio tunakiona leo. Performance yao sio mbaya, ni nzuri kabisa. Na wachezaji bado hawajazoeana. Ushaelewa? Wewe kwanza mwenyewe kwanza lazima uogope. Wachezaji ndio mechi yao ya kwanza tunaiona leo sisi hapa. Mpira safi kabisa. Nani kafanya vibaya hapo ulomuona?
Wapinzani wetu Simba wanajitahidi, tumeiangalia timu yao inavyofanya pressing, inavyoanza kukaba, bado naona kuna changamoto nyingi. Huyu mchezaji wao Joshua Mutale wanaomsifia hajakutana na mabeki visiki kama yao Kwasi. Mimi ni Kichogo nasema tarehe 8 huyu Joshua Mutale wanaomsifia leo hatofanya chochote.
Hauwezi kufanisha na wale wazee. Hivyo wewe katika kokono wewe kwa taifa letu sasa hivi sisi damu changa na kushangilia wale wazee, wewe una akili timamu kweli?
Asichokijua yeye, anaona kama Simba imebadilika sana. Leo asilimia kubwa walioanza pale ni wachezaji ambao washazoeana. Wameanza karibuni wachezaji kama 7 8 ambao wanafahamiana. Wachezaji ambao hawafahamiani ni kama wanne. Kwa hiyo wasifanye kama ndio kigezo kikubwa kwamba Simba yao ikiperform vibaya waseme timu mpya. Asahau hilo iko kitu. Akumbuke kitu kikubwa, tarehe 8 anacheza na Dar Young Africans. Atakula 5 tena, jumla itakuwa na zile 7 12. Yaani tunaendelea kwa idadi ile ile. Atapigwa 7 inakuwa 14. Akipigwa 7 tena 21. Yaani zinaongezeka. Ajirekebishe.
Mimi naona kwa kikosi hiki hapa, hawa wazee kucheza na Simba Queens waliotoka, hawa wanaanza kucheza na sisi hawa. Umeona? Sisi tunacheza na wanaume, hatuchezi na watoto wa kike. Ushaelewa? Mimi ndo kama Omar Simba, yani anaweza kucheza. Yule Simba Queens iliyotoka mara ya kwanza ndo anaweza kucheza na hawa. Si umeelewa? Umeona? Nyamaza baba, subiri kwanza nimalize.
Mtangazaji, Simba Queens kama na ile ilofungwa 5 nao Simba Queens nataka tujue. Ile ilikuwa Simba Queens. Ile ilofungwa 5 Simba Queens.
Mtangazaji, hapa nikwambie kitu kimoja. Kwanza sisi tuna system moja. Kwanza sisi ni wasomi. Wakumbuke wao walishaanza kula tano walipata goli. Walikula tano wao walipata goli. Leo wamekata 5-1 wameandika kwenye jezi. Jezi yenyewe mpaka wamemchukua Chama katoka nani ya kule wapi? Babu kaja na vitenge ameshonesha jezi. Hasa jezi kama ile pale ile jezi nyeusi, si mpaka una kibali ndio uvae, lazima unakufa. Ushanielewa? Kwa sijana kikosi cha kutisha sisi.
Bwana, ila full house umeiona mziki mnene pale. Mashabiki bado wana imani na pamoja na msimu uliopita kwamba Simba wanaonekana walisuasua na sasa hivi wanaenda kucheza kombe la shirikisho. Ila imani umeionaje ya mashabiki?
Yaani hiyo full house ni kwa upande wao, sisi haituhusu. Sisi tunachokiangalia wana Yanga ni mafanikio ya klabu yetu. Basi hiyo full house si vikolombozo vingine vya kwao wao. Sisi tunachokiangalia mafanikio ya klabu yetu. Na mtangazaji, nakuahidi leo Yanga inacheza fainali kombe la klabu bingwa. Sasa hapo shirikisho? Hapo shirikisho si wa nini sasa? Sisi tunataka tucheze fainali klabu bingwa. Hapo shirikisho. Mziki si umeuona ule? Daraja hatutaki washuke kwa sababu hawa ni watani wetu. Ila nafasi yao ya tatu ipo pale pale. Yaani hawa nafasi yao ya tatu ipo pale pale.
Amesema anacheza finali, ile sisi tunaenda kuchukua kombe la shirikisho, sisi alifeli. Sisi tunachukua kombe tunaleta Tanzania. Kwa mara ya kwanza. Yani kwa mara ya kwanza tunaleta. Wao walikosa, sisi tunaleta kombe Tanzania. Wanacheza finali wao, finali ya kitandani ndotoni.
Kuna kikosi cha fainali pale.
Hawana uwezo wa kucheza finali.